Tuko na climate change, inadhuru mambo mengi, inadhuru vyakula, inadhuru afya zetu, na lazima tukue mstari wa mbele kurudisha mazingara katika mambo inataka kuwa. Kwa hivyo mimi nasema asante Prime Cabinet Secretary, na mimi naomba tuendelee hivyo. Ikifika miaka 10 tuone kama hii forest imegeuka imekuwa miti badala ya kuona mawe. Jambo la pili, Prime Cabinet Secretary, naomba pia uangazie mambo nimesikia hapa na tunajua tuko kwa program, mambo ya hii mawe. Hii mawe tulikuwa na program ya factory ya kusaga hii mawe na kutumia na kuuza. Naomba uangazie hilo jambo, iwezekane tufanye hiyo factory, vijana wapate kazi na wenye mawe hapa wauze wapate pesa kwa mfuko. Si namna hivyo? Na nataka kusema pia watu wangu wa Vihiga, nimesikia Mheshimiwa Gimose amekuja hapa, amepewa kitu mzuri, amepewa ambassador, the only ambassador in Vihiga. Tunataka tuseme asante sana kupitia kwa Prime Cabinet Secretary. Mimi nataka kusema tushukuru rais wetu President William Samoei Ruto apate kujua kwamba tunashukuru na tunasema asante. Kama kuna kitu ingine atuongeze, si ndio? Lakini nyinyi watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga, mnajua wanasema siasa ni maisha. Siasa nzuri, maisha nzuri. Siasa mbaya, maisha mbaya. Wakati huu Mheshimiwa Omboko amewaambia hauwezi piga kura yako kwa mkono ya left na ulete mkono ya right kupewa kitu mahali hujaweka kura yako, kwa sababu watu wanaangalia uzito kufuatana na mahali umeweka kura. Tukiangalia viongozi wetu pande hii ya Azimio, tuko na Mheshimiwa Raila, tuko na Mheshimiwa Kalonzo, tuko na Mheshimiwa Eugene. Pande hii ya uongozi Kenya Kwanza, tuko na Mheshimiwa Mudavadi, tuko na Mheshimiwa Wetangula, tuko na Mheshimiwa President Ruto, na tuko na Mheshimiwa Gachagua. Gavana wa Azimio ni nani? Wa Tinga ni nani? Orengo, si ndio? Ako chama gani? ODM. Gavana wa Kalonzo ako chama gani? Wiper. Gavana wa Eugene Wamalwa ako chama gani? DAP. Kuja pande hii, gavana wa president ako chama cha UDA. Gavana wa deputy president ako kwa chama cha UDA. Na gavana wa Mudavadi ako kwa chama gani? Ni chama cha Mudavadi. Mlimfanya namna gani? Mlimsaidia? Sasa mkisimama hapa mnaomba aende kuuliza awaletee matunda, na mlimnyima nguvu, atatoa wapi matunda? Lazima tujifunze, tujue kwamba kura yetu kwenda 2027 ndio itatuwezesha Mudavadi apate nguvu zaidi ya kuleta matunda hapa. Ama namna gani? Na saa hii sisi tunaangazia 2032 na tunasema tukitaka tuone 2032 matunda, lazima kura yetu ya jamii ya Western iende kwa kapu moja, si ndio? Na hiyo ikuwe kapu ya Kenya Kwanza.